Asubuhi hii. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama asema nchi hiyo ina jukumu kubwa la kukabiliana na mgawanyiko uliotokea kwa taifa hilo kwa kipindi cha miaka 4 cha utawala wa Rais Donald Trump. Majeshi ya eneo linalojitawala nchini Ethiopia la Tigray yafanya mashambulizi katika eneo la uwanja wa nchi jirani ya Eritrea katika mji mkuu wa Asmara. Lakini hali hii ina maana gani kwa mapigano yanayoendelea nchini Ethiopia?
Utaongeza mzozo na Eritrea inaweza kuhusika kwa mapigano yenye haitakuwa na suluhu vile vita inaendelea kati ya Tigray na Ethiopia.
Uchunguzi wa BBC Africa Eye wagundua uwepo wa mtandao unaohusika na biashara haramu ya kuuza watoto, hasa wale ambao mama zao wanaishi mitaani nchini Kenya.
Na siwezi kuambia nani alichukuanga mtoi wangu na naitangwa Lawrence Josiah. Mbona nichukulie mtoto wale na sijashindwa kula hata kama niko kwa street.
Na kampeni za kuwania urais nchini Uganda zahofiwa huenda zikasababisha kasi zaidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19. Lakini kwanza ni muktasari wa habari kuu za dunia unaowasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar.
Asante sana Skola. Taifa la Marekani limeandikisha visa milioni 11 vya virusi vya korona, huku wataalamu wa afya wakiungana kumtaka Rais Trump kupeana madaraka ili rais mteule Joe Biden aanze kulishughulikia janga hilo kwa haraka. Omar Mkambara na taarifa zaidi.
Mtaalamu mkuu wa magonjwa ya kuambukiza nchini humo Anthony Fauci amesema hatua hiyo itakuwa bora kwa afya ya umma ikiwa ukabidhi wa madaraka utafanyika mara moja. Takribani watu robo milioni wamefariki kutokana na virusi hivyo vya korona nchini humo, na pia virusi kuenea kwa haraka zaidi nchini kote tangu janga hilo lilipoanza duniani.
Bunge nchini Peru linatarajiwa kumchagua rais mpya masaa kadhaa baada ya kujiuzulu kwa kiongozi wa mpito wa nchi hiyo Manuel Merino. Merino alipoteza uungwaji mkono wa wabunge baada ya vifo vya waandamanaji wawili waliokuwa wanapinga serikali katika mji mkuu Lima. Maandamano hayo yalisababishwa na kuondolewa madarakani kwa Rais Martin Vizcarra kufuatia madai ya ufisadi. Wafuasi wa Bwana Vizcarra wametaja hatua ya kumwondoa madarakani kama shambulio la kidemokrasia. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amelazimika kujiweka karantini baada ya kukutana na mbunge ambaye amepimwa na kupatikana kuambukizwa na virusi vya korona. Bwana Johnson ambaye aliambukizwa virusi hivyo mapema mwaka huu na hali yake kuwa mbaya sana, kwa sasa anasemekana kutokuwa na dalili yoyote, lakini amepewa maagizo kujitenga na watu wanaoshughulikia kuangalia kwa karibu kusambaa kwa virusi hivyo kupitia mfumo wa kitaifa. Waziri mkuu huyo alitarajiwa kujaribu kuzindua tena utawala wake wiki hii baada ya kujiuzulu kwa wasaidizi wake wawili. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari kuu za dunia umeweza kuwasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, tafadhali karibu msikilizaji. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama anasema taifa hilo lina jukumu kubwa ya kugeuza utamaduni wa kinadharia na ambao umechangia kwa kiasi kikubwa kuzidi kwa mgawanyiko kwa taifa hilo. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Katika mahojiano aliyoyafanya na BBC, rais huyo wa zamani anasema Marekani kwa sasa imegawanyika vikali kuliko hata miaka 4 iliyopita wakati Donald Trump aliposhinda urais.
We are very divided right now.
Tumegawanyika sana kwa sasa, hafla zaidi hata ilivyokuwa katika kipindi changu cha kwanza ofisini mwaka 2007 na hata nilipogombea mwaka 2009.
2008.
Obama amependekeza ushindi wa Joe Biden katika uchaguzi uliopita uwe ni mwanzo wa kurekebisha mgawanyiko uliopo kwenye taifa hilo, japo anaamini kutahitajika uchaguzi zaidi ya huu ili kuweka mambo sawa.
It's going to take more than one election to
Itachukua uchaguzi zaidi ya mmoja kubadilisha mwelekeo huu.
reverse those trends.
Obama anasema taifa la Marekani halipaswi kuachwa katika maamuzi ya wanasiasa tu, bali pia inahitaji mabadiliko ya kimuundo na watu kusikilizana na kukubaliana juu ya mambo ya taifa. Naye Donald Trump ambaye alisisitiza kuwa hakubaliani na matokeo ya uchaguzi wa Marekani ameonekana kukubali matokeo kwa mara ya kwanza kuwa mpinzani wake wa Democrat Joe Biden alishinda. Ameshinda uchaguzi kwa kuwa mchakato wa uchaguzi ulikuwa ni wa wizi, Trump aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter, lakini baada ya dakika chache alisema hamaanishi kuwa alishindwa uchaguzi wa Novemba 3.
Ni taarifa yake Esther Luambano.
Wa eneo la Tigray amethibitisha kwamba majeshi ya eneo hilo linalojitawala la Tigray yamefanya mashambulizi katika eneo la uwanja wa ndege wa Eritrea katika mji mkuu wa Asmara. Ni kuongezeka kwa mapigano yaliyoanza wiki moja iliyopita kati ya serikali ya Ethiopia na chama kinachojitawala nchini Ethiopia, Tigray People's Liberation Front TPLF. Umoja wa Mataifa unasema kwamba wakimbizi wasiopungua 20,000 wamekimbia mapigano hayo eneo la Tigray na kuvuka kwenda Sudan. Lakini ni nini hasa kinapelekea Eritrea kushambuliwa? Awali nimuuliza swali hilo mwandishi wa BBC Monitoring Beverly Ochieng.
Viongozi wa TPLF wameshtumu Eritrea kwa kuhusika katika mzozo na serikali ya shirikisho. Sasa usiku wa Jumamosi, jeshi la Tigray lilirusha makombora huko Asmara, mji mkuu wa Eritrea, na kumekuwa na wasiwasi kuwa mzozo wa Tigray itaathiri nchi jirani.
Tunajua Waziri Mkuu Abiy Ahmed awali alisifika sana kuleta maendeleo na hali ya ulewano taifa lake la Ethiopia na majirani wa Eritrea. Nini hasa kinachofanya mambo kwenda tofauti kiasi hichi mpaka kupelekea Eritrea kuweza kushambuliwa?
Ethiopia imekuwa na jukumu muhimu katika amani na usalama kati yake na Eritrea, na mwaka 2018 tuliona Ethiopia na Eritrea zilimaliza uhasama wa miaka 18, na sasa mzozo mpya unaweza kutisha amani kati yao. Kushambuliwa kwa Eritrea na wanajeshi wa Tigray utaongeza mzozo, na Eritrea inaweza kuhusika kwa mapigano yenye haitakuwa na suluhu vile vita inaendelea kati ya Tigray na Ethiopia, na vile Abiy amekuwa akiongea na nguvu sana kuhusu huu vita.
Na mpaka sasa kufuatia hichi kinachoendelea Eritrea, Abiy Ahmed amezungumza chochote kama waziri mkuu wa Ethiopia?
Leo ameendelea kusema kuwa hakutakuwa na mazungumzo na viongozi wa Tigray hata kama wito wa kukuwa na mazungumzo zinazidi. Amesema pia Ethiopia inaweza kudhibiti mgogoro huo bila upatanishi. Waziri wa Sudan amesema yeye anaweza kujitolea kusuluhisha mgogoro huo, lakini waziri mkuu wa Ethiopia amekataa na kusema ni lazima viongozi wa Tigray wakamatwe na kushtakiwa.
Na kuna wasiwasi kwamba hali huenda ikaenea zaidi ikaenda katika maeneo mengine nchini Ethiopia ambapo sasa tunaona mapigano yamedumu zaidi eneo la Tigray. Je, jamii ya kimataifa hasa Umoja wa Afrika umefanya juhudi zozote ama tamko lolote ili kuweza kuepusha hali isizidi kuwa mbaya zaidi?
Wiki iliyopita AU ilihimiza Ethiopia na Tigray kusitisha mapigano na kufanya mazungumzo, lakini Ijumaa AU pia ilimfuta kazi mkuu wa usalama kwa ombi la Ethiopia, na hii ilikosewa kwa kuwa AU inatarajiwa kusipokuwa na upande wowote. Na vile nilisema, waziri mkuu wa Sudan Abdalla Hamdok, mwenye ni mwenyekiti wa kundi cha IGAD, alijitolea kusuluhisha mgogoro huu, lakini Ethiopia ilikataa na kusema ni lazima wakamate wa viongozi wa Tigray. Labda shinikizo za kimataifa zikipoongezeka, labda mazungumzo yanaweza kutokea.
Mwandishi wa BBC Monitoring Beverly Ochieng kama nilipozungumza naye hapo awali. Kampeni za kuwania urais nchini Uganda zinahofiwa kusababisha kasi ya maambukizi ya COVID-19. Hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Afya ambayo kwa sasa inaelezea kukumbwa na mzigo mkubwa wa kuwatibu wagonjwa ambao wamefurika katika vituo vyake vyote nchini Uganda na kusababisha mfumo wa matibabu kutatizika. Hata hivyo, hali hiyo imepelekea Wizara ya Afya nchini Uganda na Tume ya Uchaguzi kukutana na wagombea urais ili kujadili suala hilo wiki moja tu tangu kampeni zilipozinduliwa rasmi. Mwandishi wetu Isaac Mumena ana taarifa zaidi.
Wizara ya Afya nchini Uganda ipo hatarini kufuatana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni kutokana na wanasiasa kushindwa kufuata masharti ya wataalamu wa afya waliopewa katika kampeni za uchaguzi na kuleta wasiwasi kubwa, kwani mpaka sasa hospitali na vituo vya afya vina nafasi za kuweka wagonjwa wa COVID-19, anasema waziri mdogo wa afya Robinah Nabbanja.
We intend, or as a ministry,
Sisi kama Wizara ya Afya tunataka kufanya mazungumzo na Tume ya Uchaguzi ili kuwanusuru wananchi. Hatuwezi kuacha hali hii kuendelea. Jamii wanaweza kupata maambukizi kwa wingi kutokana na mikusanyiko hii. Pili, hospitali na vituo vya afya vimejaa. Watu wanaweza kupoteza maisha na tayari watu wengi wamefariki nchini kutokana na korona.
It can lead to death. You will realize that a number of people have died in the country because of COVID.
Kufuatana na mikusanyiko mikubwa ya watu na baadhi ya wagombea kufanya mikutano ya hadhara kinyume na taratibu za kuzuia virusi vya COVID-19, tume ya uchaguzi imewaita wagombea wa kiti cha urais katika mkutano wa dharura. Msemaji wa tume Paulo Bukenya anaelezea.
First, we've issued a statement and reached out to the candidates because we know them. They are
Kwanza, tunatoa taarifa zinaofikia wagombea, kwani wako chini yetu katika kipindi hiki, kuwakumbusha na kuwaonya kuhusu masharti tuliyowapatia ya kudhibiti virusi vya korona. Na kama hali ikiendelea, tunasimamisha kampeni zake na kumuita mgombea kukutana na kamishna wa tume ya uchaguzi.
And call you back to meet the commission.
Lakini mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha NUP Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine anakanusha kufanya mikutano ya hadhara na mikusanyiko ya wafuasi wao.
People have been very happy. They've turned out in large numbers. They've
Watu wameonyesha furaha yao, wamejitokeza kwa wingi na kusimama barabarani kutushangilia. Hilo limekuwa kosa la jeshi la polisi kuwapiga bakora, mabomu ya kutoa machozi na risasi kavu.
tear gas them and fire live bullets.
Kufikia jana, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini Uganda imefikia 15,789. Waliofariki akiwemo mbunge mwanamke ni 144 na waliopona ni 8,038, huku watu 387 wamepata maambukizi jana.
Ni taarifa yake Isaac Mumina kutoka Kampala. Kulia kwangu hapo naona ameingia Omar Mkambara, hapana habari nyingi akiniambia Messi ameshakuwa ndio, yani kila mtu ana mpira wa kona, yani kila mtu anamng'ang'ania, wanavutana wanang'ang'aniana na nini.
Unataka kunisingizia taarifa asubuhi asubuhi ndugu yangu.
Sio umeniambia hivyo?
Tuseme.
Ndio utakuwa hujui sasa. Twende uwanjani.
Shukrani sana. Na moja kwa moja nianzie barani Afrika ambako timu ya taifa ya Senegal ama unaweza kawaita Simba wa Teranga imekuwa timu ya kwanza kupata tiketi ya kushiriki michuano ijayo ya Kombe la Mataifa Afrika ya AFCON mwaka 2022. Simba wa Teranga waliotungua mbwa mwitu Guinea Bissau kwa goli 1-0 kwa goli la nyota kutoka kwenye klabu ya Liverpool ya pale nchini England Sadio Mane, na hivyo kufikisha alama 12 katika michezo yao minane. Matokeo ya michezo mingine ambayo ilipigwa hapo jana ya kufuzu kwa AFCON, Burundi Intamba Mu Rugamba walipata kutakata nyumbani kwa ushindi goli 3-1 dhidi ya Mauritania, wakati Chadi shilingi kisimama dhidi ya Guinea kwa sare ya goli 1-1. Komoro ikajiwekea nafasi nzuri ya kuandika historia ya kufuzu michuano hiyo ya Kombe la Mataifa Afrika kwa mara ya kwanza baada ya kuwapiga Kenya the Harambee Stars nyumbani kwao kwa goli 2-1 na hivyo kuongoza kundi G kwa alama 8 wakifuatiwa na Masri. Guinea Ikweta waliibuka wababe nyumbani kwa kuwafunga Libya kwa goli 1-0, na leo kutapigwa michezo mingine minane ya kusaka tiketi ya kushiriki AFCON 2012. Na sasa tuangalie ile michuano ya UEFA National League ambako hapo jana pia kuna michezo kadhaa iliendelea. Mashetani wekundu, timu ya taifa ya Ubelgiji,
Kumbe na wenyewe pia wanaitwa mashetani wekundu. Kumbe sio Manchester peke yao.
ndio The Devils, sio Manchester peke yao.
Ai, mi pia.
Waliibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Simba watatu England, wakati wa Danish ama Denmark wakitakata kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu ya Iceland. Waholanzi wakawalaza na viatu Bosnia and Herzegovina kwa kuwachapa 3-1. Waitaliano wakashinda goli 2-0 dhidi ya timu ya taifa ya Poland. Na sasa tugeukie kwenye mbio za magari yaendayo kasi kabisa kwa maana ya Formula 1 ambako barabara wa Kiingereza Lewis Hamilton hapo jana alishinda ubingwa wake wa 7 dunia katika ile Turkish Grand Prix na kuweka rekodi ya kufikia mataji 7 duniani. Kwa ushindi huo Lewis anafikia rekodi ambayo iliwekwa na mkongwe wa zamani wa mbio hizo Mjerumani Michael Schumacher. Lewis Hamilton alitoa taji hilo la 7 na kuwa dereva aliyefanikiwa zaidi katika mbio za magari yaendayo kasi ya Formula 1. Na katika tetesi za soka
Hapo hapo nilikuwa napatafuta sasa.
wanasema mambo kangaja huenda yakaja. Hatimaye kiungo wa klabu ya Manchester United Paul Labile Pogba amesema hafurahishwi na maisha ambayo yanaendelea kwenye klabu ya Manchester ya kupewa nafasi ndogo, hivyo huenda akaamua kuondoka kwenye klabu hiyo kutokana na kupitia wakati mgumu zaidi kwenye maisha yake ya soka kuliko wakati mwingine wowote.
Wowote. City nao nimekuambia wana
City wanamhitaji Lionel Messi La Pulga, na kuna tetesi nyingine nasema Cristiano Ronaldo huenda akarejea kwenye klabu yake ya zamani ya Manchester United.
Lionel Messi.
Kwa tusubiri kuona.
Kwa kule Juventus kaona hakumfai ama?
Anatafuta sehemu za kupita pita Cristiano Ronaldo. Hey.
Basi asante Omar.
Shukrani kwa haya.
Asante.
Shukrani.